Shall continue with what we started on Sunday
Tutaendeleza kile tulichoanza Jumapili iliyopita kwa neema ya Mungu.
by God's grace. So we go to Galatians.
Wagalatia
That is the text that we are using as our main text.
ndio kitabu tunachoangazia zaidi.
So Galatians 5.
Wagalatia 5,
We can read verse 1 and then we shall skip because of time.
kwa sababu ya wakati taanza mstari wa kwanza. Galatia 5 kwanza.
And just if you have a neighbor, and even if you don't have a neighbor, you have a neighbor by faith, right?
Kama una jirani na kama hauna jirani, una jirani kwa imani.
Yeah, so just look at your neighbor and tell your neighbor, can you please lift your spiritual antennae right now?
Angalia jirani yako, mwambie avute nyuzi zake za kiroho,
Yeah, we lift your spiritual aerials, inaitwa aerial,
avute hizo aerial zake za kiroho,
so that you may be able to understand or rather discern what the Lord is communicating.
ili tuweze kuelewa na kugundua kile ambacho Mungu anazungumza.
Because the things of the Spirit can only be spiritually discerned.
Maana mambo ya kiroho yanajulikana tu kwa roho.
You cannot discern the things of the Spirit by the natural man.
Hawezi jua mambo ya kiroho kwa mtu wa kawaida tu.
So Galatians 5, and we shall read by God's grace.
Wagalatia 5, tasoma kwa neema ya Mungu.
It is for freedom that Christ has set us free.
Katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Stand firm then, and do not let yourselves
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena
be burdened by the yoke of slavery.
chini ya kongwa la utumwa.
And then verse 2, mark my words. That is what is in my Bible. I don't know if your Bible says that.
Sijui kama Biblia yenu inasema hivyo, yangu inasema hivyo.
Mark my words.
Tazama,
I tell you, I, Paul, tell you, that if you let yourself be circumcised,
mimi Paulo nawaambieni ninyi ya kwamba mkitahiriwa,
Christ will be of no value to you at all.
Kristo hata wafaidi neno.
Again, I declare to every man who lets himself to be circumcised,
Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye
he is obligated to obey the whole, that he is obligated to obey the whole law.
kwamba ni wajibu wake kutimiza torati yote.
Verse 4, you who are trying to be justified by law,
4. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki.
you have been alienated from Christ, you have fallen away from the grace.
Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
You have fallen away from the grace.
Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
So we've been talking about living by the Spirit or in the Spirit.
Tumekuwa tukizungumzia kuishi katika roho.
We've been speaking about walking in the Spirit.
Tukazungumzia kutembea katika roho.
And the Bible keeps on reminding us,
Na maandiko yanazidi kutukumbusha,
walk in the Spirit,
tembea katika roho
that you may not gratify the desires of the flesh.
ili usitimize haja ya mwili.
So there is a war.
Kuna vita,
There is an ongoing war.
kuna vita endelezi,
There is a war against the Spirit and against the flesh.
kuna vita kati ya roho na mwili.
There is a war against the law of this world, which is the law of the flesh, and a war against the law of the Spirit.
Kuna vita kati ya sheria ya dunia hii ambayo ni sheria ya mwili na vita kinyume na roho ya sheria.
So we always have to be sensitive of that,
Lazima tuwe waangalifu zaidi.
that we have been called into active daily obedience
Tumeitwa tuwe watiifu kila uchao katika roho.
in the Spirit. Hallelujah.
Haleluya.
Every single second of your life,
Kila sekunde ya maisha,
every fiber in your body,
kila sehemu ya mwili wako,
everything that represents you
chochote kinachohusishwa na umbile lako
must represent the Holy Spirit.
lazima liwasilishwe na Roho Mtakatifu.
We have to be totally submerged
Lazima tukae ndani zaidi ya Roho.
in the Spirit. Why?
Mbona?
Because there is a war.
Maana pana vita.
We are in a warfare.
Tuko kwenye vita.
The Spirit is always waging war against the flesh.
Roho siku zote anapiga vita kinyume na mwili.
And the Bible says, what the flesh could not do,
Biblia inasema kile mwili haingeweza kufanya,
because it was wicked By the law.
Kwa sababu sheria ilifanya nadhifu.
God himself sent his son Jesus Christ.
Mungu mwenyewe alimtuma Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
What this flesh could not do, because the flesh is immortality.
Kile mwili huu wangu haungeweza fanya, kwa sababu mwili ni hali ya mwanadamu.
Hii mwili itapita.
It shall pass.
There's a time, I mean, even when you just look at the natural,
Hata ukiangalia tu katika mambo ya kawaida,
you don't look the same way you looked
haufanani jinsi ilifanana miaka pengine 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita.
10 years ago. Because the spirit continues to deteriorate.
Maana mwili unazidi kuzorota,
The spirit continues to change.
unazidi kubadilika.
Not the spirit, the flesh.
Mwili unazidi kuzorota na kubadilika.
So this flesh is nothing.
Mwili huu si kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have to always strive.
Lazima siku zote tung'ang'ane.
And as I said last Sunday, irrespective of your age, you have to strive to walk in the Spirit.
Jinsi alisema Jumapili iliyopita, licha ya umri wako lazima ung'ang'ane utembee katika Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Walk, I say.
Nasema tembea, tembea katika Roho
Walk, walk, walk in the Spirit, that you may not gratify the demands of the flesh.
ili usitimize haja ya mwili.
Because the flesh has demands.
Maana mwili unahitaji masuala yake.
The flesh is weak.
Mwili ni mdhaifu.
The flesh does not want to pray.
Mwili hautaki kuomba.
You cannot pray in the flesh.
Hauwezi omba ukiwa kwenye mwili.
You can only pray in the Spirit.
Unategemea tu roho.
Because we are communicating to our Father.
Maana unazungumza na baba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible continue. The Bible says here where I've read, it is for freedom
Maandiko yanasema mahali nimesoma ni kwa uhuru.
that Christ has set me free.
Kristo ameniweka huru.
Hallelujah. And it continues to say, and Paul says, mark my words.
Haleluya. Inazidi kusema, Paulo anasema angalia haya maneno yangu.
So today, Pastor Caro and our pastor in the making, Amua, this,
Leo mchungaji Karo na mimi hapa
because this boy we are training him, and I can call him boy because he's the age mate of my firstborn, but he's a man. Amen. This man, we are training him.
wananifunza.
He will be a pastor in this church.
Takuwa mchungaji hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
He will be, hallelujah. He will be, and so many others.
Haleluya.
Oh, not only him.
Na wengine wengi, hata wasichana.
Even girls, amen. They can be pastors as long as the Spirit of God is in you.
Unaweza kuwa mchungaji kama Roho wa Mungu akutu ndani yako na mwito uko kwako.
And as long as the calling is in you. And so the Bible says, mark my words, I tell you that if you let yourselves to be circumcised,
Maandiko yanasema angazia haya maneno yangu. Mimi nawaambia, mkiacha mtahiriwe.
and this particular circumcision that we are talking about
Na tohara ambayo tutazungumzia
is a circumcision that is done as a condition to enable you to be accepted by God.
ni tohara inayofanyika kama agizo la kukusababisha ukubaliwe na Mungu.
It is a circumcision that is done as a condition, a humanly condition.
Ni tohara ambayo inatendeka kama agizo la Kiyahudi.
Agizo, amen.
Amina.
So it is a condition that is done so that you may be accepted by God.
Ni agizo ambalo linafanyika ili ukubalike na Mungu.
But we are not obligated by the law.
Lakini hatujasurutishwa na sheria.
And that is why Paul is saying here, Paul in verse 6, for in Christ Jesus, neither circumcision nor uncircumcision has any value.
Na ndiposa Mungu anasema, Paulo anasema mstari wa 6, maana katika Kristo Yesu waliotahiriwa na kutahiriwa na kutotahiriwa hakuna manufaa yoyote.
Ambia jirani hiyo ni kali bana.
That is so hard.
For in Christ Jesus, neither the circumcision or uncircumcision.
Katika Kristo Yesu kutahiriwa na kutotahiriwa.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
You know, okay, see, we have tribes where people, circumcision is a rite of passage, right?
Tuna makabila ambapo tohara ni mojawapo ya kuvushwa daraja katika mambo ya kawaida.
In the flesh, right? The circumcision, the natural one.
Ile sasa ile ya kawaida ile unajua.
And you, yes, hiyo yenye unajua. And then you find, after boys have been circumcised, because it is the circumcision of this flesh, now the older men that do not have the Spirit of God, now they start giving them a set of rules.
Alafu unapata baada ya vijana kupashwa tohara, maana ni tohara ya mwili, wale wazee ambao sasa hawana roho wa Mungu wanaanza kuwapatia maelezo.
Kweli rongo?
Is it true or false?
Si ni kweli?
Is it true?
Wewe sasa umekuwa mwanaume, usikae na wamama, usiende kwa jikoni.
Now you are a man. Don't stay with women. Don't go to the kitchen.
Amen. Halafu unapata mtoto anashika kiburi.
Now you find children become so pride.
Mtoto mdogo wa miaka 14 anasimamia mama yake.
The young child of 14 years, they stand against their mother.
Niliambiwa
I was told I am a man.
I am now a man.
Mimi ni kijana.
Amen. Alafu unapata sasa kuna watu wanadharau wanawake sana
And then you find there are people who despise ladies.
because of what they were taught.
Kutokana na mafunzo aliyofunzwa.
So today I'm here to disqualify
Leo ako hapa kuiondoa hayo wazo.
whether circumcision or
Kutahiriwa na kutotahiriwa
hallelujah is of no value if you don't have Christ.
haina maana yoyote kama una Kristo.
It doesn't matter if you are circumcised at 5 a.m.
Haijalishi
with Obongo Were.
ulitahiriwa saa 11, hiyo haijalishi.
It does not matter, man. What matters is the circumcision of your heart.
Kinachojalisha ni tohara ya moyo.
Hey! Yes, ni kali.
That is so hard.
Juu kuna watu wanajibebanga, mimi mwanaume nimetahiri.
The people say, me, I'm a man. I was circumcised.
Circumcised man. Mwanamke hawezi pita mbele yangu.
You cannot say anything against me.
In fact,
Unajua,
mwanamke hawezi hata hubiri mbele yangu.
you cannot preach in front of me.
But today we are disqualifying
Lakini leo hiyo tuna wazo hilo tunalirudisha nyuma.
whether circumcision or uncircumcision, neither is good or bad,
Iwe umepashwa tohara au kujapashwa tohara, hamna yote ambayo ni mbaya wala nzuri,
is of no value to Christ.
haina maana katika Kristo.
Hey! Ambia jirani hiyo ni kali bana.
Tell your neighbor that is so hard.
Na tuko tu kwa neno.
We are in the word.
Kama uko na anything that contradicts this,
Kama uko na kitu unaona you are saying nay,
you have the liberty to lift up your hands and then we shall discuss.
una uhuru wa kuinua mkono, alafu tutajadiliana.
Hallelujah. And so the Bible says, live in the Spirit.
Haleluya. Maandiko yanasema ishini katika Roho.
And that basically means aligning your daily actions and activities
Ina maana gani? Kuhakikisha matendo yako ya kila siku
according to the character of the Holy Spirit.
kulingana na tabia za Roho Mtakatifu.
And the Bible says we have received freedom from the yoke of the law.
Maandiko yanasema tumepata uhuru kutokana na nira ya sheria.
Because the law has many demands.
Maana sheria ina utumwa mwingi.
Do not, do not eat this.
Usifanye hii, usikule hii, usiguse hii, usisimame hapa, usisonge pale.
Do not touch this. Do not step here. Do not go there. That is the vigorous demands of the law.
Hiyo ndio sheria inayohitaji.
Hey, sheria.
Law.
Especially sisi watu wa Western.
Mostly watu sisi wa magharibi.
Mpateko matanga.
Let us get a funeral.
By bad luck.
Kwa bahati mbaya
Sheria.
sheria inaanza.
Sheria.
Sheria
Very demanding, very, very burdensome.
inahitaji pesa nyingi, mizigo mingi, ni mizito hiyo mizigo.
Burdensome. You are a widow, you have lost your husband.
Wewe mjane umempoteza mume wako, usifanye hii, usifanye ile, usipite hapa.
Do not, do not, do not pass here. We don't want your shadow near us.
Kivuli chako kisituguse, mtu asipite nyuma yako.
Somebody not to pass behind you. Which is which? Oh, utawacha gani?
Utafuata gani? Which will you follow and with whom?
And so we have been told the Spirit has set us free from the burdensome demands of the law.
Tumeambiwa Roho ametuweka huru kutokana na mizigo inayohitajika na sheria.
Hey, the law has too many demands.
Sheria ina mahitaji mengi.
Oh, you have to shave your hair.
Unyoe nywele yako.
If you're a man and you're from Luo, and unfortunately your wife dies, mwana hata huwezi lala kwa nyumba.
Kama wewe ni mwanamume toka Nyanza, bahati mbaya mke wako afe, you not even sleep in that house.
You sleep pali inaitwa Batagola. I think nani Levi tu ndiye anaweza elewa hiyo.
Hey. Levi anaelewa hiyo.
Si unaona amecheka. Ibeti mpaka mnafanya niseme Kijaluo. Unakaa kando ya agola.
Unakaa kando ya mwenda zake.
Inaitwa agola. Hii ni nyumba. Amen.
Hey, you've buried your wife.
Umezika bibi, bado uko na riski ya kushika pneumonia.
You are fearing to have some diseases because you are in cold until the day that you dream your wife.
Juu unakaa nje mpaka siku utaota bibi yako. Sema tu
Sema, hey,
mwana. You are a wife.
wewe ni mwanamke, umempoteza mume wako, lazima uteswe.
You have lost your husband. You have to be terrorized. Uterroriziwe ile ilongo ni tero. Yani lazima
Wanakuterrorize.
mwana, lazima brother ya Ya bwana yako akuje akuterrorize, akutero, yani ndio ukuwe free.
Lazima so that you become free.
And that is why HIV karibu imalize Wajaluo.
That's why most of the STI, they are contracting them.
Juu sasa ndugu yako alikufa na HIV.
Because your brother died of HIV.
Alafu wewe unagonga kifua, mimi ndio sasa the next in line wa kuterrorize.
Na wanasema sasa mimi ndio ninafuatia pale.
And you know terrorization, you cannot terror when you have protection.
Unajua hiyo terrorization, huwezi terroriziwa kwa sababu amwambii yote.
Siwezi waambia kila kitu. Si mnajua kitu nasema?
So you know what we are saying.
So unaterroriziwa hivyo hivyo.
We are being terrorized hivyo hivyo tu.
So this one dies of HIV, this one dies of HIV.
Huyu anakufa ugonjwa huu, huyu anakufa huo ugonjwa.
There was a year that I was doing the census.
Kuna wakati alikuwa anafanya census.
That was like 1990 what? Just after high school, I think it was 91.
Anadhania baada tu ya shule ya upili 91 walienda kwenye maboma.
We went to homesteads where everybody was dead.
Kila mtu alikuwa amekufa.
Only the grandmother remained with the children.
Ni nyanya tu alibakia na watoto.
Because the brother died of HIV,
Ndugu alikufa kirusi cha ukimwi, pengine wa kwanza ama wa pili ama yote.
the firstborn maybe, or the thirdborn or whatever. And then now this brother terrorized this wife.
Sasa huyu akaterrorize huyu mke, huyu akachukua ugonjwa huu kwa huyu mke, baada ya muda wakafa, mwingine akakuja akaterrorize, wakafuatana hivyo.
And then this brother took this HIV to this wife. After a while they died. And then the other brother terrorized the wife of the one that terrorized. Yawa.
That is so hard.
And you know, during those times, there was no even ARVs.
Hizo nyakati hakuwa na vidonge vya kuzuia, vya kukinga.
So I literally saw a whole homestead.
Aliona boma nzima, kila mtu ni makaburi.
Graves. Hii ni firstborn bibi, secondborn bibi.
Wa kwanza bibi yake, wa pili bibi yake.
Third. Now the grandmother.
Sasa yule nyanya aliyebakia,
When we now knocked on the ile nyumba kuu, unajua Wajaluo na Waluo wanajenganga na mpango, si ndio?
unajua unajenga na structure.
Ukiingia kwa boma ya Mluya ama Mjaluo ama unajuanga ile ndio nyumba ya
Ukienda kwa boma ya watu wa Mjaluo na Mluo, unajua ile ndio nyumba ya mzee wa hiyo boma.
huku is right ni first, second, third.
Huyu ni wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Sina kwanga hivyo.
See, that's how it is.
Lakini other tribes Wakale wewe tu pali umependa ndio unajenga.
Lakini hizi kabila zingine hizi unapenda tu unajenga hapo.
Mimi napenda hii mti.
I love this mountain, unajenga juu ya mlima hapo.
Mimi napenda hapa, unajenga hapa.
Napenda hapa, najenga hapo.
Sasa unapata kijana mkubwa ako juu, mama yuko chini kukaa.
Mama yuko chini kukaa huko kando kando.
Si ni kweli? Ama hata saa ingine mnasema juu tunajuana tujenge tu landi.
Right?
Wote tujenge tu kitu refu tuishi.
Because we know each other. Tujenge tu kitu mrefu tukue tu majirani.
Wajaluo hawezi pata hiyo.
Waluya pia hawezi.
Because of the law, of course.
Kwa sababu ya sheria.
Because wanasema you cannot share the same roof with your father-in-law.
Huwezi shiriki pamoja na babako mkwe.
That is the law, right?
Hiyo ni sheria, sivyo?
Si ni kweli?
Is it true?
Si mnajua hizi vitu.
So you know all these things.
Lakini Wakamba father-in-law anaweza lala hiyo next room na ungorote tu next, hakuna shida.
Wakamba father-in-law analala, wewe unalala huku, no problem.
Unasema tu fuata kawaya na mnalala nge. Lakini sasa Wajaluo na Waluya.
Wajaluo na Waluya.
Okay, let us go back to this.
Let us turudi tu.
Ama ni uongo, apostle? But that is all because of the law.
Lakini hiyo yote ni sheria.
So I'm not saying it is right.
Asemi ni mzuri.
And so let us go to two.
Na hivyo
Mbili tu.
twende ya pili.
Let us go. Galatians 5 and verse what?
Wagalatia 5
I'm almost done. It's one. Eh?
tunamalizia ni saa 7.
Hatuwezi maliza hii injili.
We cannot finish this gospel.
Galatians 5, let us go to 25.
Wagalatia 5:25.
Or we can do, sorry, let us go to 16.
Tuanzie 16.
We shall read very fast.
Tutasoma kwa haraka sana.
So the Bible says, so I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of the sinful nature.
Biblia inasema, basi inasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
I'm just reading what I've just preached.
Anasoma tu kile ambacho amehubiri.
Reduce kidogo. For the sinful nature,
Kwa sababu mwili
that is verse 17.
17, kwa sababu mwili utamani
For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the sinful nature.
ukushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
And these two are in conflict with each other,
Kwa maana hizi zimepigana
so that you do not know what you want.
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
But if you are led by the Spirit,
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
you are not under law. I love that. If you are led by the Spirit, you are not under law.
Napenda hiyo. Ukiongozwa na Roho hauko chini ya sheria.
And then now verse 19.
19.
The acts of the sinful nature,
Basi matendo ya mwili, matendo ya mwili ni dhahiri.
the acts of the sinful nature are obvious. And then we have one, sema one, sexual immorality.
Ndio haya, ndio haya. Moja, usherati.
Two, impurity and Debauchery.
Pili,
Hey!
Uchafu na ufisadi.
Sema kizungu yawa.
English.
English. Amen.
Hallelujah.
So the acts of the sinful nature are quite evident and they are quite obvious.
Matendo ya mwili ni dhahiri na ni wazi.
And the debauchery ama debauchery ama ile maji ulikunywa.
Hiyo itegemea unakunywa maji gani.
It basically means a habitual, yani kitu ina a reckless and unrestrained indulgence
Hii inamaanisha mtindo wa tabia za kufanya mambo bila kutaka kuzuiliwa
in sinful,
kwa dhambi.
hallelujah, in sinful leisures,
Haleluya. Katika tamaa za kutafrija ya dhambi, kukosa nidhamu
lacking discipline, and ignoring the laws of the Lord, the commands of God.
na kupuuza sheria za Mungu.
Have you ever seen people that are so reckless?
Umeona watu ambao hawajali.
Yani mpaka unajiulizanga, unajipenda?
Do you really love yourself?
Yani mpaka unakuwa na wasiwasi on their behalf.
Unamuonea huruma.
Kama ni mama, yani ako so reckless.
If she's a woman, she ako tu, hashikilii
She does not uphold what it takes to be a woman or a wife.
kinachogharamikia kuwa mke au mama.
Reckless.
Ako tu mtu ajali chochote
Without regard to God.
bila kumjali Mungu.
Reckless.